Baada ya kufuzu robo fainali, Yanga yatikisa vigogo Afrika. Habari njema kwa mashabiki wa Yanga ni timu hiyo kupanda nafasi za ubora kwa timu za Afrika mara baada ya kutinga robo fainali ya kombe la Shirikisho Afrika. Yanga hapo awali ilikuwa nafasi mbaya zaidi kwa ubora Afrika kutokana na kushindwa kufanya vyema kwa misimu mitano mfululizo katika michuano hiyo ya kimataifa. Yanga mara ya mwisho kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la Shirikisho ilikuwa mwaka 2018 ambapo ilimaliza nafasi ya mwisho katika kundi ambalo ilikuwa na timu za MC Algers, Rayon Sports, Gor Mahia ya Kenya. Kitendo cha Yanga kutinga robo fainali tena kwa kuwafunga US Monastir kwa mabao 2-0 kimewapa nafasi ya kusonga mbele kwenye viwango vya soka barani ya Afrika. Taarifa ambazo imezipata gazeti la Championi Jumatano juu ya Yanga kupanda nafasi za ubora ni kutokana na pointi ambazo timu hiyo imezivuna mara baada ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la Shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuanza kwa msimu huu wa kimataifa, Yanga walikuwa wanakamata nafasi ya 75 kwa viwango vya klabu zinazoshiriki ligi ya Afrika, lakini mara baada ya kufuzu kwenda robo fainali ya Shirikisho Afrika wamepanda mpaka kufikia nafasi ya 27 kwa ubora Afrika. Kwa maana hiyo, Yanga imepanda kwa nafasi 48, jambo ambalo limetajwa na majarida makubwa yanayoandika habari za Afrika kuwa Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimepanda kwa kiasi kikubwa kwenye viwango vya soka barani Afrika. Yanga katika kundi lao wamemaliza wakiwa nafasi ya sasa hivi wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 10, US Monastir wakiwa na pointi 10, lakini kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kushinda, ambapo Yanga ina uwiano wa mabao 4 huku US Monastir wakiwa na uwiano wa mabao 3. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya TP Mazembe unaotarajiwa kufanyika Aprili 2 mwaka 2023 huko DR Congo, zikiwa zimesalia siku 10 pekee kabla ya Yanga kucheza mchezo huo. Kitendo cha Yanga kupanda kutoka nafasi ya 75 mpaka nafasi ya 27 ni mafanikio makubwa zaidi kwa timu hiyo, na kama Yanga watafanikiwa kufuzu kwenda katika hatua ya nusu fainali, basi huenda Yanga wakapanda mpaka kufikia nafasi ya 15, ambapo klabu ya Simba kwa sasa yenyewe inashika nafasi ya 10 bora kwenye viwango vya soka barani Afrika kwa timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Simba nayo imepanda mpaka kufikia nafasi kutoka nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 10. Yanga imepanda kutoka nafasi ya 75 mpaka nafasi ya 27. Kila laheri wawakilishi wetu wa kimataifa, ambapo Simba wao nao pia wakifika nusu fainali watapanda kutoka nafasi ya 10 mpaka kufika katika nafasi ya 7 bora.